Naam, bila shaka ni kisa cha kuhuzunisha hicho, mtazamaji. Na kwingineko, idara ya usalama eneo la Laikipia Kaskazini zimepigwa jeki baada ya kujengwa kwa vituo viwili vya maafisa wa usalama wa akiba na wale wa polisi vinavyotarajiwa kuwasaidia kupambana na wizi wa mifugo, haswa wale wezi wanaotumia hifadhi ya Maiyanat kupitisha mifugo hadi katika kaunti jirani za Samburu na Isiolo. Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Paulata Korere amezirai idara zote zinazohusika na kuajiri maafisa usalama wa akiba kuhakikisha kwamba zinawachunguza kikamilifu ili kuzuia majasusi kutoka kwingineko kupewa jukumu hilo muhimu la kulinda jamii. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ameahidi kuwekeza fedha zaidi na kushirikiana na washikadau wote ili kukarabati barabara eneo hilo zitakazorahisisha kazi ya maafisa usalama katika kuwafikia wezi wa mifugo pindi tu wanapovamia wenyeji.
Naenda nasukumana national government, tunapewa bunduki ya NPR. NPR wakiandika Ole Naisho ati unaenda mpaka Baragoi kutafuta NPR.
Tutatoa mafuta ile yeyote itahitajika kufungua hizi mabarabara zetu and sana sana mambo ya security road. Na kwa hivyo vile tumesema, tukitoka hapa tuko na mkutano ingine, na ndio tuende pamoja na watu wetu wa Lolldaiga, twende tuone watu wa Batuk zile doza wako nazo waweze kutusaidia. Wakitusaidia sisi tunaweka mafuta zinakuja kutengeneza hizo barabara zetu za security.
We have agreed the 2 million for the leasing program. We'll give some money purposely for security roads. I know in my ward I have Sek Wakumbe Road that has not been completed, and I also have Doldol to Kipsing. It needed some repair and it needed some culverts so that those people who are in SEC, the JSU in SEC, can access the areas they want.